DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Serikali ya Ukraine imeapa kupambana hadi dakika ya mwisho kwenye mji wa Mariupol. Idadi ya waliokufa kwa mafuriko nchini Afrika Kusini imeongezeka huku watu wengine wengi wakiwa hawajapatikana. Na kundi la IS limeahidi kulipa kisasi kutokana na kifo cha kiongozi wake wa zamani. Habari kamili. Kiev. Ukraine imeapa kupambana hadi dakika ya mwisho katika mji uliozingirwa wa Mariupol baada ya kumalizika kwa muda uliowekwa na Urusi kwa kuwataka wapiganaji wake kuweka chini silaha na kujisalimisha. Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal amesema saa kadhaa tayari zimepita tangu kumalizika kwa muda wa mwisho uliowekwa na Urusi, lakini hadi sasa vikosi vya Ukraine havijasalimu amri na vitaendelea kupambana. Mapema jana, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alisema mazungumzo ya amani kati yake na Urusi yatasitishwa iwapo Moscow itawaua wanajeshi waliosalia kwenye mji wa Mariupol. Jeshi la Urusi ambalo sasa limehamishia nguvu zake kwenye kuchukua udhibiti wa jimbo la Donbas limesema kuwa kuna wapiganaji wachache wa Ukraine waliobakia ndani ya mji wa Mariupol na jana iliwataka kujisalimisha kwa ahadi ya kutowashambulia. Durban. Idadi kubwa ya watu bado hawajulikani waliko nchini Afrika Kusini tangu taifa hilo lilipokumbwa na mafuriko makubwa ambayo hadi sasa yamesababisha vifo vya watu 443 na kuharibu miundombinu muhimu. Jana Jumapili, vikosi vya uokozi viliendelea na juhudi za kuwatafuta watu waliopotea katika jimbo la KwaZulu Natal ambalo ndio limeathiriwa zaidi na mafuriko ya kutisha kuwahi kushuhudiwa nchini Afrika Kusini. Mvua kubwa iliyoendelea kunyesha hadi jana Jumapili imetatiza kwa sehemu fulani shughuli za uokozi pamoja na usambazaji wa misaada ya dharura inayohitajika na mamia kwa maelfu ya watu wengine waliopoteza makazi yao. Mbali ya kusomba majengo, mafuriko hayo yameharibu pia miundombinu muhimu ya uchukuzi, mawasiliano na nishati ya umeme, hususan katika mji wa pwani wa Durban. Inakadiriwa uharibifu uliotokea unafikia dola milioni 684 za Marekani. Jerusalem. Chama cha Waarabu nchini Israel kimetangaza kujiondoa kutoka serikali ya mseto wa Waziri Mkuu Naftali Bennett kufuatia machafuko yaliyotokea kwenye msikiti wa Al Aqsa ulio kwenye mji unaozozaniwa wa Jerusalem. Chama hicho kiitwacho Raam chenye viti vinne vya bunge kimesema kinaondoa uungaji wake mkono kwenye serikali ya mseto siku mbili baada ya polisi wa Israel kukabiliana na waandamanaji wa Kipalestina ndani ya majengo ya msikiti wa Al Aqsa. Makabiliano hayo kwenye msikiti huo ambao ni miongoni mwa maeneo matukufu ya dini ya Kiislamu yalisababisha watu 150 kujeruhiwa na kuzusha ukosoaji kutoka upande wa Palestina na mataifa mengine ya Kiarabu. Uamuzi wa chama cha Raam unafanya serikali ya Bennett kusalia na viti 60 katika bunge lenye viti 120, hali inayoiweka kwenye ukingo wa kuweza kuanguka serikali hiyo iwapo itapoteza uungaji mkono wa hata mbunge mmoja. Washington. Gazeti moja la Marekani limeripoti kuwa Saudi Arabia ilimlazimisha rais wa Yemen Abdrabbuh Mansur Hadi kujiuzulu mapema mwezi huu na hadi sasa inamshikilia nyumbani kwake na mawasiliano yake yamezuiwa. Likiwa nukuu maafisa wa Saudi Arabia na Yemen, gazeti hilo la Wall Street limearifu kuwa kujiuzulu kwa Hadi mnamo Aprili 7 ni matokeo ya shinikizo kutoka kwa mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Kwa mujibu wa maafisa hao, mwanamfalme Salman alimkabidhi Rais Hadi hati ya maandishi ya kumtaka kujiuzulu na kukabidhi madaraka yote kwa baraza la tawala la watu 8 wanaowakilisha makundi tofauti nchini Yemen. Duru zinasema katika juhudi za kumshinikiza, maafisa wa Saudi Arabia walimtisha Bwana Hadi kwamba wangechapisha kile walikitaja kwa ushahidi wa makosa ya rushwa.
Inaarifiwa tangu kujiuzulu kwake, kiongozi huyo amezuiwa katika nyumba anayoishi mjini Riyadh na haruhusiwi kufanya mawasiliano kwa njia ya simu. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beirut. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS limeapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wake wa zamani na limewatolea wito wafuasi wake kutumia vita inayoendelea nchini Ukraine kufanya mashambulizi barani Ulaya. Katika ujumbe wa sauti uliosambazwa kupitia mtandao wa Telegram, kundi hilo limesema litafanya kampeni ya kulipa kisasi kwa kifo cha kiongozi wake wa zamani Abu Ibrahim al-Quraishi pamoja na msemaji wa kundi hilo. Kiongozi huyo wa kundi la IS alikufa mnamo mwezi Februari mwaka huu baada ya kujilipua kwa bomu ili kukwepa kukamatwa katika operesheni iliyofanywa na vikosi vya jeshi la Marekani kusini magharibi mwa Syria. Kundi hilo ambalo katika miaka hivi karibuni limepoteza nguvu na maeneo yanayoyadhibiti lilimtangaza mnamo Machi 10 kamanda wake mwingine Abu Hassan al-Hashim al-Quraish kuwa kiongozi mpya. Seoul. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Korea Kaskazini Sung Kim amewasili mjini Seoul leo kwa mazungumzo na maafisa wa Korea Kusini juu ya kushughulikia kuongezeka kwa majaribio ya makombora kutoka Korea Kaskazini. Bwana Sung ambaye anafuatana na naibu wake Jung Pak katika ziara hiyo ya siku 5 atakutana na viongozi wa Korea Kusini ikiwemo mjumbe maalum wa nchi hiyo kuhusu masuala ya nyuklia Nok Kyuduk. Marekani na mshirika wake Korea Kusini zina wasiwasi na idadi inayoongezeka majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini ambayo yamezusha hofu kwamba Pyongyang huenda inataka kuanza tena kujaribu silaha za nyuklia. Hapo jana Korea Kaskazini ilifanya jaribio jingine la aina mpya ya makombora katika tukio ambalo limeshuhudiwa na kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un aliyehimiza kuimarishwa kwa uwezo wa ulinzi na nguvu za nyuklia za taifa lake. Ankara. Wizara ya ulinzi ya Uturuki imesema leo imeanzisha operesheni mpya ya kijeshi ya ardhini na angani dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi kwenye eneo la kaskazini mwa Iraq. Waziri wa ulinzi wa Uturuki Hulusi Akar amesema ndege za kivita na mizinga ya kufitua makombora vimeshambulia maeneo yanayotumiwa na chama cha Wakurdi cha PKK kabla ya kundi la makomando kuvuka mpaka na kwenda kwenye maeneo yanayolengwa. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.